Wewe si kitu unapiga mzee? Wapi? Asante sana. Eh bwana, kama wewe mpenzi wa mitandao, hii hapa inakuhusu live kabisa. Eh bwana, ngoja nikuonyeshe video hii. Eh bwana, mwanamwali inaonekana yuko kwenye harusi. Kapiga nguo yake ya njano, yuko vizuri. Umeona eh? Sasa kilichotokea naona hajaongea na fundi vizuri huyu. Imenoga. Kaenda kacheza kacheza nguo imechanika live. Eh bwana, kama wewe ungefanyeje? Wakwe wapo, unajua ile kwamba watu wamekuzunguka kibao, yani unacheza ndio unaonekana kama ndo mwanamwali, unajua ile kama uko mbele. Alafu ile hatua mbili hatua tatu unacheza cheza nini hiki nguo inachanika. Hivi ungefanyeje? Sasa achana na hiyo mzee baba. Eh bwana, hivi ushakwenda kwenye birthday ambayo hujaalikwa? Yaani hiyo birthday amealikwa rafiki yako. Sasa rafiki yako kaona ile bwana, mwanangu twenzetu bwana kama vipi? Au unajua twenzetu bwana kanipe kampani. Sasa unafika kwenye birthday umjui mtu. Umeelewa? Umjui mtu kuongea na rafiki yako mwenyewe yuko ndio uko busy na wanaye. Kwa watu unajua ile unavyozuga hivi ushakujifikiria unazugaje? Sasa muangalie huyu. Eh bwana, tumbo kitu kingine mzee baba. Usiombe. Mimi bwana story na moja hiyo. Kwanza sikukaa chini, nibidi nichuchumae. Unaona kama ukichuchumaa kwa unaona kama ndo afadhali. Hasa hapo usiombe mtu hata kukuita jina. Wala sijui sote tayari. Bwana, kuna mitaa mingine hatutaki usafi. Tushasema. Sasa blaza amemkuta hapa. Oh, akipita na ananukia sijui mara. Oh, mmeoga. Si ni watu wamemkomesha mtaani. Ile kwenda bafuni kuoga, ile kopo la kwanza, la pili, la tatu kabeba unga. Live. Hii yote kwa wale ambao wasafi sana. Mitaa mingine hatutaki masiara.